Bado, bado, bado. Moja, mbili, mbili, tatu. Naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu Israel Baluku. Haleluya. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwamba uliopasuka ndani. Hatukupata gharama ya kuimba, lakini itanisaidia tu. Maji ya kamata microphone pale. Ito iwe. Imba kama vile ulivyookoka, kama vile mtoto aliyeokoka, mwana wa Mungu, msibe ya kweli. Namshukuru Mungu kwa hii neema amenipatia ya kufika tena mbele zako. Sikusema niko msomi kukuzidi, sikusema niko mrembo matenashata kukuzidi, bali ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu tu ndio imenifikisha mahali hapa. Nasema jina lake libarikiwe sana. Sema amen. Sema amen. Ambia pembeni yako tuko kanisani. Okay, nilikuwa na message fupi ya kupatia vile biko naenda nje. Sifa kwa Bwana. Sauti ya Mungu ilisema juu ya watu wenye biko nafanya kiwanda pale nje. Inasema kitu yenye utapatikana nayo pale nje usingelimshtumu Mungu. Maanake Mungu hafurahii watu wenye biko na mababa kwa kanisa na wengine wakuwe nje. Haleluya. Anaweza hata kuruhusu scorpion, anaweza hata kuruhusu ile mti ikawapondea hapo nje na usishutumu tena Mungu. Mungu atusaidie sana. Ningeliwasili wakati ya neno tukuwe na kuwa ndani. Kanisa si mbili, mahubiri si mbili, wahubiri si wawili, mhubiri mwenyewe madhabahu. Hatakuwa nje huko na hubiri wengine ukifanya ligala, haipendezi Mungu. Mungu atusaidie sana. Okay, tunaenda kwa neno, tutakamata maandiko matakatifu katika kitabu ya Luka. Luka 14:25. Kwani tuko hapa ni juu ya neno. Tuko hapa ni juu ya neno. Luka 14:25 mpaka 3. Mwenye kuna Kiswahili ya mzuri, Biblia ya Kiswahili ya mzuri atasomea. Baba nishindanie, nishindanie kabisa. Tutakuwa muda kusoma neno. Tuwe wimbo kama kusoma neno. Luka 14 25 mpaka 30. Luc 14 25 jusqu'à 30. Inasema nini?
Tunasoma Biblia katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma Luka 14 mstari wa 25 mpaka 30.
Mpaka 30.
Biblia inasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hachukui naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Nasema nini?
Mtu yeyote asiye kuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuwamalizia, asije akashindwa kumaliza?
Ndio.
Baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza
Niseme na kusema nini?
kumzihaki, sema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Na kusema nini? Ndio.
Amen.
Amen. Kushangilia neno la Bwana. Baba Mungu, tuko mbele zako Baba. Ni kwa ajili ya neno yako ndio maana tuko hapa Baba. Naweka hii neno kwa mikono yako Baba. Hii muda hii naiweka kwa mikono yako Mungu. Wewe uiteke mateka. Wewe uiprendre en otage. Baba, wewe uipige utakavyo, mtetezi daima. Uliyeniita na kunichagua Baba, acha ufanye kazi. Kwangu kunena ikuwe wewe mtetezi. Nitumie tu kama vile chombo, kama vile waya, kama vile speaker. Mimi mbele zako Mungu niko ready. Niko tayari Baba. Usiruhusu giza. Usiruhusu giza Baba. Usiruhusu shetani kuvamia. Usiruhusu kibaridi, usiruhusu kupinga neno. Usiruhusu ibilisi kuingia mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hii muda ni wako Baba, ni muda wa kukusikia. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na wewe, na neno alikuwa Mungu, na hakuna kikitendeka isipokuwa kwako Baba. Acha wewe ukatujenge, ukatuumbe tena upya kupitia neno la leo. Tutoke nje ya barabara na tuwekewe ndani ya njia iliyo safi ya kwenda mbinguni. Ubarikiwe Mungu juu utaniwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu ya Luka 14, 14, 25 mpaka 30. Inazungumza juu ya gharama ya kumfuata Yesu. Topic yetu ya asubuhi ya leo itazungumza juu ya gharama ya Yesu. Gharama ni nini? Kumfuata ni nini? Kumfuata Yesu kuna gharama, na gharama yake ni gani? Sasa gharama ni nini? Gharama ni kama vile pesa. Gharama ni kama vile kujisacrifice, sacrifice ya kumfuata Yesu. Hautamfuata Yesu na haukusacrifice kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hautamfuata Yesu na haukuacha kitu. Hautamfuata Yesu jinsi ulikuwa kule mkambi ya shetani na ndio vile uende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba kukue kwanza gharama, kama vile waliotangulia katika wokovu waligharamika kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema katika Yohana 3:16, Ekodime. Sunday school inazungumza hiyo kila leo, kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili amwaminiye asipotee bali apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama yenye Mungu alifanya, kuna sacrifice yenye Mungu alifanya ili anikomboe mimi na wewe. Kuna pale ya gharama, kuna hatua ya gharama yenye Mungu alifanya, yenye mbingu zilifanya ili mimi na wewe tupate uwezo ya kuitwa wanawake. Bila hiyo gharama, kama tuko wanani leo, kama mimi Israeli niliitwa Jacques, niliitwa Mubere, leo mimi naitwa Israeli, nimesimama mbele zako kama niko wapi leo? Isipoangalikuwa ile gharama mbingu ziliachilia. Kwa ngambo ya mbingu ilifanya gharama yake, na kwa ngambo yetu inaomba tufanye gharama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zilishamaliza, alishatoa mwana wake wa pekee, wa kumwamini apate uzima wa milele, na asiyemwamini wa kumpinga ataenda ni kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwako kukubali ama kuitika. Haleluya! Hakuna pingo nyuma, hakuna prison nyuma, hakuna kasho nyuma, hakuna polisi nyuma, lakini anakuja tu mlangoni kama vile kitabu ya Ufunuo 3:2 inasema, anakuja mlangoni anagonga, yote wa kufungua anaweza fungua tu, kombe hawezi kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni shwari kwetu, shwari kwetu kufanya gharama ni kwetu, wala umfuate wala usimfuate. Gharama ni nini?
Gharama ni kama vile hii hekalu letu. Nakumbuka hema ya Bwana ilikuwa ya mchanga mchanga. Kiona inapendeza, maana yake kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna pesa zilitolewa mahali hapa ili hekalu itakate. Ukiona Papa Israeli anavaa kakoti, hizi anasimama mbele zako saa hizi na anavaa kakiato, ukimweza kumwambia unapendeza, donke kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwanamke ama mke anatoka kwa jirani yako anapendeza kabisa, amekuwa smart, maana yake kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Gharama hupendezesha, gharama hubadilisha, kutosha mtu ngambo moja na inakubeba ngambo nyingine. Sifa kwa Bwana. Inakutosha uchafu, inakubeba kukutakasa, ndio gharama. Nayo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama ulikuwa mchafu unajitakatisha, kuna gharama. Wala ya energy si mpaka pesa. Unatumikisha hata energy. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Tuzungumzie kwa gharama. Unatumikisha hata energy, maanake nguvu zako unazitumikisha na inakuwa gharama. Kama vile sio tulikomalia huko ku village. Hapa kwetu kunakuwa kama village mingi mingi, ile mavijiji kidogo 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 kidogo. Kama kuna msichana ku village fulani, kama kuna msichana mahali fulani, unapaswa jua kama ule msichana yuko mahali pale. Utakuwa namna gani? Utaona kiwanja yao ama boma lao ama kampaundi yao imefagiliwa kila leo na imepambwa maua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo msichana kama alikuwa na tabia ya kulamuka saa 4 ya asubuhi, akishafika wakati ya kubalehe, wakati ya sasa, wakati ya 18, miaka 17, 18, ataanza kufagia kiwanja, ataanza kufagia boma meme ya sentimeta. Maana atafagia boma, anafagia na ya jirani mpaka hata kunjia. Wakati mpita njia anapita, atakuwa anasema, nani alitakatisha njia? Maana yake hapa kuna nani? Kuna msichana. Msichana anatafuta nani? Anatafuta mvulana kumuoa. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate mvulana wa kumuoa, aligharamika kupoteza energy, alipoteza ile usingizi yake, kulamuka asubuhi na mapema kufagia ile barabara. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kufafanulia ile kukujulisha au kukufanulia, kuonesha kama gharama ni nini. Gharama si pesa tu. Gharama inaweza kuwa hali ya kutaka. Haleluya. Haleluya. Sema hali ya kutaka. Ambia hali ya kutaka. Nasema hali ya kutaka, tulitairudia mara mingi katika haya mafunzo. Si mafunzo marefu bali ni mafunzo tu mafupi. Unielewe kwa dakika kidogo tu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Gharama. Kupata kitu duniani hawezi kupata bila kugharamika. Hakuna kinaweza pata kwa bure. Hata chakula tuko tunapata kwenye ration si ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendaka kulaini asubuhi mpaka saa 8 huko kulai, unagharamika kwa kutosha jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama umefanya, utalipa transport, juu utapoteza energy yako, nguvu yako utaipoteza. Hiyo ni gharama ya hiyo ration unapata. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Maana yake hakuna kitu kinaweza kufikia mwanadamu pasipo gharama. Na kwa mambo ya kiroho ni hivyo hivyo. Kutukomboa iliomba gharama. Kutukomboa iliomba mbingu ziseme tugharamike, mtoto wa pekee tumpane ili aende akomboe kwa Israeli, aende akomboe mimi na wewe. Haikujalishi harufu ya ng'ombe, haikujalishi harufu ya usharati, haikujalishi harufu ya kabila fulani, haikujalishi kitu ulitembea na kitu uliishi, alikukomboa tu. Haleluya. Tuchapie huyu Yesu makofi na vigelegele. Ni upendo wa aina gani? Le roi des rois, mfalme juu ya wafalme, aache kiti cha enzi, aache ambiance ya mbinguni, Aache le 24 vieillards, wazee 24 wa kumwimbia, akuje kunitafuta mie duniani. Na hakuuliza wapi nimetokea, hakuuliza kabila gani nimetokea, hakuhesabu kama nimeruka pori, hakuhesabu kama nimeruka changaa, hakuhesabu kama niko na jina gani, na kunikomboa mimi. Haleluya! Gharama ya aina gani? Ile ni super gharama, kwani Biblia inasema hakuna urafiki, hakuna niveau ya urafiki kama vile kujitoa nafsi yako mwenyewe juu ya mwenzako. Hata mama yako hajijitoa juu yako, hata mama yako hajijitoa juu yako, hata ndugu yako hajijitoa juu yako. Niko na kuonyesha thamani ya gharama, na hizi gharama zinatofautiana, gharama ya mwanadamu na gharama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Kama gharama imelikuwa ya huyu Yesu ya mbingu, amemaliza ng'ambo yake, na sisi tunayo yetu. Atakaye mwamini atapata uzima wa milele. Atakaye mwamini. Kumwamini ni nini? Atakaye mwamini atasikia sauti yake. Tukamate kitabu ya Yohane 14:21. Kuamini kwanza. Ile Yohane 3:16, atakaye mwamini atapata kwa uwezo ya kuitwa mwana wake. Sasa huyo mwana atakuwa na karaktere gani? Atakuwa na capacity gani? Atakuwa na taratibu gani? Ya kwanza atasikia sauti yake. Yohana 14. Yohana 10:4 yake some kwanza. Umemwamini, umepewa uwezo wa kuitwa mwana wake. Kwa gharama ya kumfuata Yesu bado hatujafika, tuko mkiingilio tu.
Tunasoma kitabu cha Yohana 10
Yohana 10 mstari wa 4 yake inasema nini? Evangelist.
mstari wa 4 inasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Inasema nini? Naye ndio ndio ndio.
Amen.
Amen. Ukishamwamini Mungu ni sharti uweze kujua sasa sauti ya Mungu, uweze kusikia sauti ya Mungu, kwani umemwamini umekuwa mwana wake. Kwani baba hujui, watoto husikia sauti ya baba, ni maandiko yanasema. Sauti ya baba inasema nini? Sauti ya baba inaniita namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama umesamanisha huyu Yesu, utasikia sauti yake, na huyu Yesu mwenye umesamanisha akikuita, utajiuliza hii sauti inataka maanisha nini? Na mtu mwenye hausamani, hapendi samani, akikuita hawezi jiuliza hata kama anataka sema nini. Sifa kwa Bwana. Mfano huu, mlevi anafika, unajua huyu mlevi ushakamzoea sana, anafika kwako, anagonga kwenye mlango, oh Marcel, Marcel nifungulie, wanataka nimalizie hapa, Joshua, nataka nimalizie hapa. Anaita ya kwanza, ya pili. Vike Marcel anajua kama ni mlevi, atawazia tu mzaa, ni mawenge tu, ni mawimbi tu ya ulevi ndio inaacha ule mlevi iko kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Na vile ulevi yake Marcel hamthamini, hamthamini kufuatana na tabia za ulevi. Sifa kwa Bwana. Lakini kama ni Papa Israeli ama mchungaji Ezra, vile ni mchungaji wako na unasikia sauti yake na unaijua, akifika mlango yako kugonga, Marcel, Marcel, nifungulie. Utataka kusikia, hajasema kama iko na shida nje. Utataka kusikia kama ile kufungulisha, utaona kusaa ya saa 2 ya usiku, utasema maana huyu mzee iko na nini? Iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwani umemsamanisha sauti yake, utataka usikie kama inamaanisha nini. Sifa kwa Sauti ya kuhamakia na kuna sauti ya kubariki. Jinsi aliita Samueli, haiko vile aliita Adamu katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu iko mbili. Kunaweza kuwa sauti ya kuhamakia na sauti ya kubariki. Lakini ni kufuatana na ulisikia sauti ya huyu Yesu. Samueli anamuita turu ya kwanza, anawazia kose ni Eli amemwita. Wanamuita turu ya pili, anakimbia kwa mzee. Wanamuita turu ya tatu, anasema ukisikia tena huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sauti ya kubariki iko tofauti na sauti ya kuhamakia. Huyu Eli alikuwa anazoea sauti ya Mungu, alikuwa anajua kuidekode. Juu ni mtoto, ni mwana wa Mungu, mwana halisi wa Mungu. Na wewe kama mwana halisi wa Mungu unapaswa jua kusikia sauti ya Mungu. Kwani wanadamu wanatembea na sauti mbili, kuna sauti ya mapepo na sauti ya huyu Mungu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Maisha yanatembea na nini tena? Kumpenda huyu Yesu. Ukimwamini utampenda. Katika kitabu cha Yohana 14:21. Kwa kuandika andike, na mwenye kuna memori kama na kompyuta aweke tu. Yohana 14:21 inasema nini baba? Saidia evangelist. Tuko mkuamini tu, na kwa mfupi kabisa. Tuko na ibada mbili na kwa mfupi.
Tunasoma kitabu cha Yohana
14:21 inasema nini baba?
14:21.
21, Kiswahili ya Kenya 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Haleluya. Kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema 14:21, yeye aliye na amri zangu na azishikaye anakuwa anaonyesha upendo kwangu, na akionyesha upendo kwangu na Baba yangu atampenda. Mimi na Baba yangu, maanake mbingu yote itadhihirika kwa ule anayeonyesha kutii amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna kukuwa na sheria na kutimiza sheria, kuna kujua amri na kutimiza amri. Bwana Yesu asifiwe. Naweza jua amri zote za Mungu na hiyo Biblia inakataza hiki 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 hiki. Neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi, kuhusu usharati, kuhusu usubwa, kuhusu kusema sema, kuhusu kutembea, najua, lakini kuishi hata andiko moja inaishi. Halo, halo, hata kuishi andiko moja inanishinda. Kama vile andiko moja inasema tumpende adui yetu kama sisi wenyewe. Sifa kwa Bwana. Nani anapendaka adui yake mwenye mkono juu? Wa Australia anakule mkono juu, wa Kanada anakule mkono juu. Penda adui kama vile unajipenda mwenyewe. Kwa tunaenda wapi sasa? Maanake tuko na sheria, tunajua amri, na kuipenda hatuipendi. Amri tunaijua, na kuipenda. Tukiipenda tutaitekeleza, tukiipenda tutaitembelea. Ingine inasema ukiwa na mbili ufanye nini? Asema kwa sauti ya evangelist, sema ukiwa na mbili, mwenyewe na mbili afanye nini? Asisikie kabisa. Mwenye iko na mbili agawie mwenye hana. Metuko na dhamiri. Si Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwani maandiko hapa anasema anayependa amri yangu, anayekuwa na amri yangu huonyesha upendo kwangu. Na ukishaonyesha upendo kwangu, Baba yangu na mimi tutadhihirika, maana tutajionyesha. Kujionyesha kwa maisha yetu ni kama tumetimiza amri za Mungu. Tuko na kosa kuona mkono wa Bwana. Sio tutimize amri za Mungu. Sio tutembee katika sheria ya Mungu. Sio tutembee katika njia ya Mungu. Sio tutembee katika kutaka kwa Mungu. Sio Tutembee katika ya kwanza nisema sauti, kusikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia uende Kaloleni, leo ungali hapa. Mungu anakuambia uende huku mbele, leo katika moyo mgumu. Je, unatii sauti ya Mungu? Je, unatembea na amri za Mungu ukizitimiza? Mungu atusaidie sana. Hiyo ni kuamini. Kama vile rais, mfano hii kwa sauti ya Mungu, kama vile rais wa hapa nchi yetu tunaishi, nchi ya Kenya, wanasema rais atasema kwenye television, rais ataamua, rais atazungumza na taifa. Kwetu Kongo wanasema nini papa? Français. Itakuwa ni discours pour la nation. Maanake rais atasema juu ya nchi. Wanatangazaka watu wachunge, wasubirie kabisa. Na hiyo saa kabisa, kila mtu anajua kama rais atasema na zero, rais atasema na saa fulani. Tunatii hiyo saa kabisa, kwani tunachunga matarajio ya sauti ya rais. Rais akisema unga imeshuka, na unga inashuka bei. Rais akisema shule ni free, shule ya msingi inakuwa free. Rais akisema neno juu ya makanisa, kanisa zikuwa wazi ama zifunge, ujue na kanisa zitakuwa wazi ama zinafungwa. Manake sauti ama diskuru ya rais inabadilisha matarajio ya raia, inabadilisha maisha ya raia, inaifanya magumu ama inaifanya rais. Bwana Yesu asifiwe. Akwambia before sauti ya Mungu ile tunadharau sisi. Kwa nini hatutii sauti ya Mungu? Na japo hiyo kwa sauti ya Mungu maisha ya wanadamu hubadilika zaidi. Hakuna anaweza badilisha maisha ya wanadamu isipokuwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ya ofisa, kuna ofisa mmoja katika maandiko. Huyu ofisa aligonjesha mtu wake wa kazi, mtumwa. Mtumwa, hapana hata mtoto, ni mtumwa, esclave, aligonjwa. Mtumwa mkugonjwa, ofisa alisikia kama kuna Yesu pembeni yake ama mji wake, katembelea Yesu. Akatembelea Yesu, Yesu akasema akose nikuje kwako. Ofisa akasema sisitahili hata kuingiza katika nyumba yako. Oh, useme nini? Useme neno moja tu. Kuna neno la Mungu ama sauti ya Mungu ndio inaweza kukuponya wewe. Kuna neno la Mungu ama sauti ya Mungu ndio inaweza kukufungua tu wewe, si sauti nyingine. Hasa kwa nini tuidharau? Je, unapata sauti ya Mungu? Najua ulishakaamini. Kwani kuamini ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulishakaamini. Je, hizi taratibu za kusikia sauti ya Mungu na kufanyia kazi unazifuata? Je, ili kutii amri za Mungu unazifuata? Ndio kwenye tuko na shuka pale. Ukisha kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kumpenda kama vile Yohana 14 mstari wa 11 imesema. Kwani ukipenda kazi ya NRC unapaswa tii taratibu za kampuni ya NRC. Kama utii taratibu za kampuni ya NRC watakufute peo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kama utii sheria za kazi watakufukuza kazi. Kazi inaanza saa 2 na kwenda fika saa 3, mara tatu mara nne, mkubwa wa kazi anakufukuza. Ukipenda kazi unapenda na sheria za hiyo kazi. Ukipenda Yesu unapenda na amri zake na kuzitimiza. Je, tunazitimiza? Na kama tuzitimize tunaenda wapi? Mbona ni confusion? Najua utasema amen. Kwa hiyo tunafika kwa gharama. Niliingia kiingilio na kusema mbingu zimemaliza gharama yake, ni kwetu sasa kugharamika. Na kama hakuna kitu chini ya jua pasipo gharama, wokovu nayo inaomba gharama. Kumfuata Yesu kuna gharama. Kumfuata Yesu kuna nini? Kuna gharama. Andiko tuliyosoma ni andiko ya Luka 14, naingia kwa andiko yetu ya msingi 25 mpaka 30.
Inasema nini? Soma tena evangelist. Shuke point by point. Gharama ya wokovu ama gharama ya kumfuata Yesu. Na kama unakosa moyo katika hiyo, manake uko nje na Yesu. Unaweza kuwa kanisani lakini hauna Yesu.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 14:25, Biblia inasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Luka 25 14 25 nasema nini baba? Akawaambia nini? Kama mtu akija kwako, Ndio. Ndio. Endelesha baba.
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Ndio, ndio. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama mbili ili uonekane kumfuata Yesu. Naomba ugharamike kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kujikana mwenyewe. Ni nini kujikana mwenyewe? Kujikana mwenyewe maana yake umemwamini Yesu, unatia maendeleo ama faida zako zote nyuma. Umemfuata Yesu, maana yake ni Yesu mbele, wewe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya Yesu mbele, yako nyuma. Hautatia kazi mbele kisha Yesu nyuma. Maana yake yote utakuwa unafanya ni yenye namfurahisha kwanza mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Kwani Biblia inasema ni ya maana gani kupata yote ya dunia na kukosa mbingu? Sifa kwa Bwana. Imekuwa uzito kwetu sisi Wakristo tumejiita walokole ama Wakristo kuweza kufuata Yesu. Ndio tunamfuata, na imekuwa ni fantasy, imekuwa ni ya mzaa mzaa. Tumekuja kwa Yesu, lakini tumeweka Yesu mbele na tumeacha Yesu kwanza nyuma. Na jambo hilo maandiko yanasema tujikane kwanza wenyewe, kujichukia kwanza mwenyewe, kuacha kwanza ya mwili na kumfuata yeye. Kama vile Mathayo 6:33 inasema nini baba? Some Mathayo 6:33 kama inasema nini? Mathayo 6:33 inasema nini? Ndio kujikana mwenyewe.
Mathayo sura 6
3 na 3 33 inasema nini baba?
33 inasema, bali atafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa.
Inasema nini baba? Haleluya. Ndio. Ndio.
Amen.
Endelesha 34 inasema nini?
Biblia inasema, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
34 inasema nini? Tusisumbukie ya kesho, itajisumbukia yenyewe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukijiita mfuasi wa Yesu, ukijiita mrefu Kristo, kazi kwanza nyuma, Yesu mbele. Mwili kwanza nyuma, Yesu mbele. Duka kwanza nyuma, Yesu mbele. Bulaya nyuma, Yesu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Process nyuma, Yesu mbele. Ni jambo yenye imetushinda Wakristo wenzangu. Hata Sunday kwa niko naita maloya. Hata Sunday kwa niko tafuta Bulaya, nakatala kuingia mwekao. Mercredi tuko na kipindi ya mercredi mahali hapa, watu hawaonekani juu ya kazi. Mathayo 3:33 inasema nini? 34 inasema nini? Ingine ni nyuma, maanake yote ni nyuma. Ukitia Yesu nyuma yako mbele, hautafaulu. Kwani maandiko yanasema kwanza, hapo mwanzo ilikuwa nani? Ilikuwa Mungu. Maanake Mungu kwanza na wengine nyuma. Gharama ya kumfuata Yesu ni kitu yenye sisi wote tumeshindwa mahali hapa.
Nini umesacrifice? Gharama gani umepata kwa siku ya leo ili ufuate neno kama na hii? Gharama gani umepata? Kumfuata Yesu kuna gharama, kuna kitu kile mtu anapaswa kuwa kwanza ameacha. Sifa kwa Bwana. Uliza wa pembeni, nini uliacha? Usimwogope, nini uliacha? Mwambie nini uliacha. Na kusimwambie nini uliacha. Mwambie nini uliacha. Nini ndio ulisacrifice? Ulisacrifice nini? Kama huna la kufanya, hakuna shule leo. Ama connexion internet haitumike leo. Ama wakutumia wakufanyia maembi za kazi. Ndio maana uko mahali hapo. Leo wakasoma babu yake wa Hong Kong ndio maana niko hapa. Ah, leo wapi? Semene ile zinapiga swata pale kanisani kwanza ionekane tena. Nini ndio ulisacrifice? Uliacha nini? Uligharamika nini? Hautakuwa sawa sawa na mwenye aligharamika. Tujue ile sababu hatuko sawa sawa, hatuko sawa sawa na mwenye aligharamika. Kwani kuko mwenye alikosa hata usingizi, sio kutayarisha hata mshairi moja, hatakuwa sawa, hatutalipa sawa. Kuna gharama kumfuata Yesu. Nini uliacha kumfuata Yesu? Mbona tabia ndio ulikuwa nayo zamani ndio ungali nayo? Haujataka kuacha. Haleluya. Mwambie taka sasa. Ambia kumwambia kuacha. Ule sehemu nilikuwa naye ndio mwenye ungali naye mpaka leo. Na japo ushaka batizo, Bwana Yesu asifiwe. Gharama gani ushafanya tu ufuate Yesu? Gharama gani? Nakumbuka na baraka mfano wa wokovu ni kama vile mlango. Yesu anakuwa anasogelea Yesu, na mlango unakuwa nyembamba. Maana unasogelea Yesu, mlango unakuwa nyembamba. Maana Yesu uko anaingia mlango inakuwa na hii kama haina maana inabakia kwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yote ni haina maana inabakia nje, unafuata Yesu. Na ile inabakia ndio tunaita gharama. Hata ikuwe ya maana ni gharama. Hata ikuwe haina maana ni gharama. Kama kuko irithi ndani yako, kama unasogelea Yesu, una irithi inabakia nje, unafuata Yesu. Kama kuna upoposha ndani yako, sasa unasogelea Yesu, kinywa kinaziba. Lakini ungali kupoposha. Na unasema naenda mbinguni, naenda Kanani. Usigaramike. Garamika, kugaramika ni kuacha, unakubali. Maana kile ça dérange, hakuna kitu ya kusumbua, unaacha. Hii tabia inaniingiziaga pesa ni ghala. Inaniingiziaga pesa sana. Acha. Comment mbaya kwenye simu zinakuingiziaga pesa. Garamika, kufuata Yesu garamika. Wewe uache. Acha. Tutakuwa vrai mfuasi wa Yesu. Sifa kwa Bwana. Kwa kumfuata Yesu umefanya miaka ngapi mbele za Yesu? Kwa umeshafanya wokovu hata vita, lakini hajagaramika hata. Angali ule ule. Ndio kwa maana uko umependeza, uko mkanisa, magana kuita tu malaya. Sio hujagaramika kuacha, haujaweza kuacha, haujataka kuacha. Haujataka. Basi ni kutaka. Alimtoa mwana wake wa pekee, kamtia ulimwenguni ili amwaminiaye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna polisi pale, ni kutaka tu. Haujataka kuacha. Haujataka. Nakumbuka funzo ya mchungaji ilisema kazi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanyaka ukifanya nini? Ukimwalika, labda ukitaka. Kwanza usifikiri nataka kubadilika. Nataka kuacha usutwa. Nataka kuacha dhambi. Ukishataka utaona ninaachika. Hapana kusema sasa neema inatosha, neema. Neema inatosha kwa yote. Unang'ana ikiwa mulazi, sio unataka kuacha. Gharama gani umepata kumfuata Yesu? Ndio leo umeitwa mtumishi, leo umeitwa mchakazi, leo umeitwa Mkristo, ndio tunakubali, lakini haujagharamika bado. Pale yako haujaifanya, ngamo yako hujaifanya, ya mbingu ilishofanya, sasa inachunga yako ugharamike ili watu wakushuhudie. Kwani kuna wakati kazi ya Mungu iko narudia nyuma juu ya tabia yako, juu ya mwenendo wako, hautaki kugharamika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu mwenye ni yeye peke mkanisa na mwanamke hamfuatani. Halo? Halo? Unajiita evangeliste mkubwa, lakini mwanamke hamfuatani.
Unajiita mama kiongozi mkanisa kubwa, lakini hakuna jirani pembeni yako. Hauyataka kuacha yeye. Kuna tabia inazuiza watu kutokuingia mahali hapo. Inaomba uiache hii kanisa ijayo. Inaomba uiache watu wakushuhudie, waseme kabisa Mungu anabadilisha. Na lakini ungali ule ule. Wa 2017 ni ule ule. Sasa huyo kuna aliyekuja mbele za Bwana na akabaki ule ule. Tumejifanya mamaimai wa kiroho. Les repères spirituels, mamaimai. Neno la Mungu ni panga, inakata kwa upande mwingine, wewe inakata kwa ya huyu. Maimai anahepa neno la Mungu. Sitaki acha ukaraba, sitaki acha usharati, sitaki acha wizi, sitaki acha usutwa, sitaki acha ligala. Shua maimai wa kiroho. Hautaenda mbingu. Unapoteza wakati yako bure. Omonge shinda Ethiopia kuna koropea hata Somali. Omonge shinda kusoma hata miti tutapata hata tano. Lakini hapa unanisindikiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tufanye hivi. Mungu akubariki sana. Kugaramika kumfuata Yesu. Tunakumbuka wale walioitwa na Bwana, kama vile akaita nani? Akaita Petro. Bwana Yesu asifiwe. Akaita Petro, akakuwa mfupi. Akaita Petro. Petro hakujali. Alikutana na Petro kwenye bahari kubwa, akamwambia njoo unifuate. Haleluya. Akamwambia Petro, njoo unifuate. Ukuje unifuate. Nitakufanya nani? Mvuvi wa nani? Wa watu. Petro, nitakufanya mvuvi wa watu. Jobani mwenzako, mwanaume mwenzako kutana naye, unavaa pantalo za sawa kunjia kwambia bwana rafiki yangu, achana na kazi ya ushoferi na kufanya shoferi kama mazombi. Na kufanya shoferi wa mapepo. Haleluya. Kitu kenye kikutanane, Petro alikuwa analomba samaki, lakini Yesu anamwambia nitakufanya mvuvi wa watu. Bila kufikiria, Petro akamfuata. Inamaanisha nini? Kumfuata Yesu ni kufunga macho. Haleluya. Kumfuata Yesu ni kupoteza kwanza akili. Kumfuata Yesu ni kupoteza kwanza akili. Hapana kama masomo kumfuata Yesu. Hapana kama kalkile kumfuata Yesu. Petro hakuwaza kama haiwezekani kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Je, inawezekana kuvua watu? Je, mlake mnakuwa watu? Mlake mkwake watu, lakini Petro alipata tu Yesu kwanza. Itika kwanza. Ila kutaka kwanza kupata Yesu. Sasa nisio taka kupata Yesu. Bila kutia masharti, itika kwanza kupata Yesu. Na utaona atakubadilisha. Haujaitika kupata Yesu, ndio maana vizuri. Haujakubali, wewe inauliza hata inawezekana. Nitaishi aje kama siko mchawi? Nitaishi aje kama siushe jipe? Nitaishi aje kama siushe miraa? Nitaishi aje kama sivuta sigara? Petro hakuwaza vile vile. Alifuata kwanza Yesu aveuglement. Alifunga macho, alifunga masikio, akavuta akili, akapata kwanza Yesu. Itika kubadilika mtu mpendwa. Kubali kugaramika, kubadilika, acha. Acha, acha, uko ndani uviache. Uviache kwa kugaramika, uviache. Acha. Mungu hawezi kukuacha. Na hayaruhusiaka aliye na haki aangamie ama asumbuke. Daudi akasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, amekugaagaa mitaani. Ukiacha dhambi zilizoko ndani, utaitwa mwenye haki na Mungu hatakuacha. Haleluya. Hakusema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona wa Ulaya hawajaachwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa Ulaya lakini unaachwa. Sifa kwa Bwana. Si Ulaya, si mbinguni. Kule Australia, kule Amerika, kule Canada, si mbinguni. Unaweza kuwa Canada lakini Mungu anakuacha. Juu hauko mwenye haki. Haujaitika kuacha.
Haujaitika kuacha kale katabia. Ulipanda na ndege kutoka kama ni Kenya, unaenda kama wapi, na irizi iko. Sumu unapanda. Bwizi unaiba mkanisa. Telefoni zinapotea mkanisa tu. Usuto wapi mkanisa tu. Haujaitika kuacha. Mfano ya Abrahamu, Abrahamu alikuwa mtoto wa Tera, lakini aliitika kutoka. Maanake aliacha kwanza kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya leo hautaisikia, na unaweza isikia tena mwingine njia. Wewe uitike kwanza kuacha ili uitwe mfuasi wa Yesu, ili uitwe kabisa umeokoka. Ukiitika kuacha, kazi ya Mungu itasonga mbele. Ukiitika kuacha, utapata ni uzima wa milele. Hatutafute huyu Yesu juu ya Ulaya, hatumtafute juu ya pesa, hatumtafute juu ya magari, hatumtafute juu tujulikane, bali tunamtafuta ili tupate ni uzima wa milele. Bali pale kutranscribe inasema na mengine yataongezeka nyuma. Unaenda kauza nyama, ukishabibisha kilo, wakitaka basi kuongeze, umepata nyama tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka wasiongeze, walipatie tu mbingu. Wakitaka wasiongeze, walipatie tu uzima wa milele. Ila tuko na gombania ni bure, ni bure. Soma kitabu ya Zaburi, Zaburi. Soma kitabu ya Zaburi, Zaburi, Zaburi. Zaburi 90 inasema nini? Tunagombania vitu ya bure, bure, bure sana. Zaburi 90 inasema nini?
Zaburi
90 19:10 inasema nini? Vitu ya bure ndio tunafilia hapa na uzima wa milele kwa quelque part.
9:10
90 10.
yake nasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
10 yake inasema nini? Siku za 70. Amen. Bure Mungu nipe, nipe process. Mungu nipe, nipe watoto. Mungu nipe, nipe nyumba. Mungu nipe, nipe magari. Mungu nifanye nijulikane. Mungu nifanye nipatie kazi nzuri, lakini ni ya muda tu. Unajua muda yake? Biblia inasema miaka 80 na miaka ngapi? 70 na 80 sio kubwa. 70 na 80. Bwana Yesu asifiwe. 70 na 80 ndio tunagombaniaka hapa. Tunaacha nini? Tunaacha uzima wa milele. Hii uzima ya hapa ni ya muda mchache tu, ni ya kitambo tu. Maana unalia Ulaya ni ya kitambo tu, unalia watoto ni ya kitambo tu. Iko vitu vile viko ephemer, vitapita kesho. Hapa kesho vinapita, unakataa kupata utakuta uzima wa milele. Na uzima wa milele ni ndani ya Yesu Kristo tu pekee. Hakuna mahali pengine utapata uzima wa milele, ndani ya Yesu Kristo pekee. Sasa unaweza kudhani uko ndani ya Yesu na japo hiyo uko nje. Unaweza kudhani uko ndani, kumbe uko nje ya Yesu, kwani hakuitika kugaramika. Bwana Yesu asifiwe. Tunakamata mfano ya huyu Bartimayo. Barti mtoto wa Mayo. Tunamaliza. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Ni hadithi mnajua, tukisoma tutatoka hapa kesho. Maandiko iko mingi. Bartimayo alikuwa kipofu. Ule Bartimayo alikuwa akiombaomba kila leo, alikuwa akisumbuka kila leo, alikuwa haonake kila leo, alikuwa anamtia pembeni ya njia, akisikia miguu ya watu ananyosha mkono, na hata akisikia mguu ya mbuzi ananyosha mkono, akisikia mguu ya ngamia ananyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpea karatasi anasema asante, ukimpea jiwe anasema asante, ukimpea pesa mwenye alimsindikiza anaziweka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alisikia Yesu akipita, akalalamika, mwana wa Daudi. Aliuliza kwanza pembeni kuna nini? Mara hii kucha iko tofauti na zingine, mara hii miguu iko tofauti na ingine. Bartimayo alilalamika kusema, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa Yesu alisikia, Yesu akasimama akasema, mwambie akuje. Wakati alisimama, alisatira ke kuna kitu kenye hakistahili kusogelea Yesu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kenye hakistahili kwenda njia ya Yesu. Kuna kitu kinanifanya uzito kusogelea huyu Yesu. Biblia inasema alitosha Nataka kuacha. Acha Yesu akutembelee mchana wa leo. Acha Yesu akuonekanie mchana wa leo. Acha Yesu akuguse mchana wa leo. Na ya mwisho ni kuchukua msalaba wako mwenyewe. Tutasoma andiko kusoma ile yote ile Luka 14:25 mpaka 26. Kuchukua msalaba wako mwenyewe ni kumaanisha ya kwamba unajiporte garant. Sio kama Kiswahili wanasema nini? Unajiporte garant. Ni mbele ya matendo yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yote utafanya itakuwa iko na content kwa container mbingu. Sifa kwa Bwana. Biblia kitabu ya Ezekieli 18:20 inasema, na baba hatabeba mzigo ya mtoto wake, na mtoto hatabeba mzigo ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenda mema atapata tu mema. Uwe mtoto uwe baba, ukitenda mema utapata mema, ukitenda mabaya utapata mabaya yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake wakati wa kale ilikuwa baba akifanya mabaya kizazi chote kinahukumiwa, lakini kwa neema ya leo kila mtu anamchukua nini? Mzigo wake mwenyewe. Biblia inaniambia na kusema mwenye hayaweza kuchukia baba na mama yake hawezi kumfuata huyu Yesu. Maana yake baba yako hatakusamia wakati ya hukumu, baba yako hatakutetea. Wokovu ni ya kipekee. Kubali kuchukua msalaba wako mwenyewe, kwani uamuzi wako ndio utakupatia mbingu ama unakupatia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwako kuwa pointi ya kwanza tumezungumzia ni kujikana mwenyewe. Pointi ya pili ni kuchukua msalaba wako mwenyewe. Ndugu mpendwa, usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya, bado neema ingali. Bado neema ingali. Kama kuna jambo kabisa imekuzidi na kukusumbua, umetaka kuacha lakini imekuwa uzito, utasimama tuombe pamoja. Kama kuna kitu kimekulemea, kuna mtu anafanya usharati lakini anafikia kama amefanya usharati akishamaliza. Kuna mtu anajikuta ameiba, wakati alianza kuiba hakujua, lakini akishamaliza kuiba tu anakumbuka, oh, nishaka kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Mungu nisamehe. Kama kuna tabia fulani imepatana na maisha yako na imekuzidi kabisa, imekataa kutoka, na kila leo ulikuwa unakuwa hata na pesa ya kutaka kuacha, na kwa leo umesafiri kuiacha, utapita mbele. Tuombe pamoja, tuombe pamoja. Mwamba uliokasuka ndani, o mwamba